MC wa shughuli nzima kwenye Tanzania Comedy Awards. Kwanza hongereni sana wakubwa. Jambo la kumchekesha rais sio swala dogo.
Pale tumechekesha nchi.
Mmechekesha nchi na wananchi wake.
Nchi na wananchi wake. Sidaiwi nchini hapa.
Okay.
Ndugu yangu.
Sawa. Rehearsal kwanza ilikuwaje? Nimeambiwa bana mmepiga rehearsal kama masaa 3 hivi.
Rehearsal ilifanyika, lakini bahati nzuri sisi tulikuwa tunafanya rehearsal zetu wenyewe. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nadhani tulijipanga vizuri na tukawa tumesali sana mambo yaende vizuri.
Mmemshawishi pia Mheshimiwa Rais awakoteshe.
Rais tumemwokotesha, alafu ya rais kumbe ushauri wetu wa vikoba ameuchukua. Amesema anaenda kufanyia kazi. Kwa hiyo ukisikia kikoba, Ikulu kikoba, ujue ndio hiyo inafanyiwa kazi.
Hivi hiyo idea imekujaje mpaka kumshawishi Mheshimiwa Rais aanzishe issue ya vikoba na wewe kijumbe? Unajua sasa swala dogo eh?
Yeah, tulipokuwa tunafanya mazoezi na ndugu yangu, tulikaa tu katika ideas ambazo tulikuwa tumezipanga kufanyia kazi, hiyo ikawepo. Kwa hiyo tulipopewa muda tunaofanya tukasema basi tutaenda na hii peke yake itafaa zaidi.
Okay.
Yeah.
You guys mmekuwa na bondi nzuri sana na namna ambavyo pia nimeona mnakiwa mnafanya kazi kama hizi, kuna namna ambavyo pia kuna shughuli huwa zinawahitaji mkiwa wote wawili.
Nyingi sana. Hata shughuli za binafsi za corporate ambazo tunafanya sisi, watu wanatuhitaji sisi wawili, ni nyingi kwa kweli na tunafanya.
Okay.
Yeah, na hiyo inatokana na ushirikiano wetu ambao nje ya sanaa ni marafiki sana pia. Tuna roll muda mrefu nini tunapiga story, kwa hiyo inasababisha tunapata hiyo bondi.
Watu Baki na Cheka Tu ilikuwa ni familia moja, lakini pia kutokana na mambo ya maslahi na nini ikazaliwa Watu Baki. Cheka Tu ikaendelea kimpango wake. Final leo Tanzania Comedy Awards imewakutanisha, labda pengine kupitia Tanzania Comedy Awards hii kwenu ikoje as comedians?
Imekuwa ni nzuri, imetuleta pamoja na tumefanya kitu ambacho ilikuwa ni ndoto yetu ya muda mrefu, kwamba siku moja nchi ikae ifuatilie comedy na ikiongozwa na stand up comedy. Kwa hiyo hilo tumefanikiwa. Lakini swala la Cheka Tu na Watu Baki linabaki pale pale. Tuko tofauti na mbilinge zinaendelea.
Mheshimiwa Rais amezungumza na ameambiwa na Ommy Dimpoz kwamba nyie bwana, wakati mwingine kuna zile kama mnakuwa hamna kibifu fulani hivi, hamna maelewano mazuri, lakini pia leo mmeonekana mko pamoja. Kwa nini haya mambo yasiishe?
Yakiisha maana yake ni kwamba unajua tofauti yetu sisi haiwezi kubadilika sababu ni tofauti zetu ya kibiashara, misingi yetu ya kibiashara. Kwa hiyo haiwezi kuisha. Kwa hiyo tuzo zimeisha kama ulivyoona, kuna tuzo ambazo zimechukuliwa na wao ambazo kwa upande mwingine ni nyingi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kulala.
Okay.
Tunazitaka zile.
Kipotoshi inasemekana ni mtu ambaye pia yuko close sana na watu wa Cheka Tu. Na hivi karibuni kuna stories zilianza kuibuka kwamba kwa sababu Kipotoshi alikuwa ni Watu Baki, huenda ule ukaribu zaidi na wa Cheka Tu, huenda akarudi tena Cheka Tu.
Sisi hatukatazi mtu yote kurudi kokote. Yaani sisi ni jeshi. Kinaingia chuma, kinatoka chuma. Lakini kwa swala la Kipotoshi huko tulishatoka, yani hayo mawazo hana. Amani na anachokipata Cheka Watu Baki kinamtosha kabisa.
Okay. Kuna sometimes labda Cheka Tu huwa inawahitaji watu wa Watu Baki waende kuperform Cheka Tu.
Hapana, haiwezekani.
Kwa sababu gani?
Yaani ukienda ni one way hurudi.
When it's come to business iko
Hawezi. Yaani ukienda maana umeenda moja kwa moja. Yaani huwezi kwenda kufanya mazoezi Yanga ukacheza Simba.
Okay.
Ukiamua kasajiliwe usirudi.
Sorry.
Yeah.
Hizi tuzo zilivyotangazwa, nadhani wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakusanya maoni kuhusiana na hizi tuzo. Leo tuzo zimefanyika hapa na watu washapewa tuzo. Labda kuna maoni ambayo uliyakusanya kwa watu mbalimbali, wadau, na ukayapeleka na labda hayajafanyiwa kazi kwenye yale ambayo uliyakusanya.
Hebu nikumbuke. Nikumbuke maoni ambayo hayajafanyiwa kazi kwa kiasi fulani yamefanyiwa kazi. Labda nichoweza kusema ni kwamba kama kutakuwa kuna tuzo nyingine tutauboresha
Ni sehemu gani labda iboreshe?
mchakato wenyewe. Yaani mpaka kupata mshindi hapa tuweze kujua sifa zipi hasa. Unajua kuna zile sifa za 1, 2, 3, 4, 5 zinazomfanya sasa huyu ndio anakuwa mshindi. Hizo zinatakiwa ziwekwe bayana hata kwetu sisi viongozi. Hii tunajua kwamba tunapomwandaa mtu wetu kwenye ushindani wa mara ya pili tunaandaa kitu gani cha kwenda kushindana. Unanielewa eh? Yeah.
Lakini tunaona tuzo nyingi ziko Cheka Tu, labda nyie mnadhani labda mlifeli sehemu gani ambapo labda Cheka Tu mnazi?
Nafikiri Nadhani kuna ile dhana ya umaarufu bado inafanya kazi.
Ronaldo.
Yaani kuna ile standard ya kazi. Hasa mimi nikiongelea upande wa stand up, kuna qualities unasema hii hapa standard ya stand up haijafanya kazi sawa sawa.
Ni kwamba labda Cheka Tu umaarufu ndio umewabeba zaidi kwenye kuchukua tuzo
Haswa haswa ni umaarufu.
na sio vigezo stahiki.
Yaani ukija kwenye ile quality, ile checklist ile, unaijua kazi yetu. Na ndio maana nakwambia sisi hatuendi kulala na hatutaki kulalamika, tutakutana tena. Ili swali utakuwa unawauliza wao, sio sisi.
Bana, asante. Asante sana.
Haina noma aisee.
Haya.
Asanteni sana.
Haya.
Haya.
Tuwaambie viongozi mliofika, ukiona comedy inakuwa kwenye nchi husika, what it means ni kwamba level ya elimu pia inakuwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, japo kuna wakuu wamefaulu kwa kusoma na kuna sisi wa kuigilizia, lakini zote ni njia. Skill is a skill, sababu ujue kuigilizia shuleni wanakukataza, lakini ukija kwenye corporate world inaitwa teamwork. Kwa hiyo kitu ni kile kile tu, kitu ni kile kile either way. Nashukuru sana.
Na mshindi ni Best Female Stand-Up Comedian 2025. Best Stand-Up Comedian of the Year, Neila Mama.
Naomba niongee kidogo, samahani mama yuko nje. Nahisi hii tuzo imenifaa sana kwa sababu nafanya vizuri sana and mtaniona very soon hapa stejini, nitakuja kuwachekesha pia. Asanteni sana. Hii nafasi ni I deserve it, si ndio? Nafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo wanaume mjipange. Nakuja, sawa? Tumpokee mama, afu tutakuja kuongelea wanaume. Wanaume waliovaa suti nipo na nyie bega kwa bega, utajua original na fake, si ndio? Thank you so much.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.